Kuweza kuisupport team kwa sababu tunahitaji dakika 90 za mchezo zilizo na ushindi mzuri. Kuna ushindi lakini kuna ushindi mzuri. Kwenye michezo ya CAF kwenye hatua hizi za awali unahitaji kupata ushindi mzuri, kwa maana kuanzia goli 3 kwenda mbele ili uweze kutengeneza mazingira mazuri kwenye mchezo wa marejeano. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kushinda si chini ya goli 3 ili tuwe na uhakika kabla tujaenda kucheza mchezo wa marejeano kule Gaborone, Botswana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba mashabiki wote wa Young Africans na wapenzi wa mpira kujitokeza kwa wingi kuhakikisha wanaisupport team, kwa sababu timu inahitaji mashabiki na mashabiki wanahitaji timu, na sehemu pekee ambayo wanakutana ni uwanjani. Kwa hiyo kwa pamoja tuseme nguvu ya pamoja tunaweza kupata ushindi mzuri, hasa hasa ukitaraji kwamba timu imekwisha fanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo nguvu kutoka kwa mashabiki jukwaani inakuwa ni kitu kingine cha ziada kwa wachezaji kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Tumepata taarifa ya CAF kuhusiana na leseni za wachezaji zimeshafika na tunataraji zingine zitafika mchana huu. Kwa hiyo 90% ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi chetu tayari leseni zao kwa ajili ya mchezo wa kesho zimekwisha fika, isipokuwa leseni za wachezaji watatu, Mustafa, Faruku Shikaro na David Molinga, ambazo pia tunataraji zitafika mchana huu. Pengine tunaweza kujiuliza kwa nini zingine zimekuja zingine zimebaki. Ni kwa sababu ITC za wachezaji hao watatu zilichelewa kutoka. Kwa hiyo kuna taratibu pia za CAF pale ambapo ITC inakuwa imechelewa kutoka, lakini tuna imani kwamba mpaka kufikia jioni ya leo leseni hizo zitakuwa zimefika, kwa sababu tunafanya mawasiliano mazuri na CAF na tunawasiliana nao moja kwa moja. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wanayanga kwamba kuhusiana na swala la leseni za wachezaji wetu liko hivyo, na tunaendelea kufanya mawasiliano ya mwisho na CAF kuhakikisha kwamba hao wachezaji watatu ambao leseni zao hazijafika ziwe zimefika kabla ya jioni ya leo ama kabla ya siku ya mchezo hapo kesho. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba tena mashabiki wa Young Africans kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya mchezo, kwa sababu ni mchezo mmoja tu kwenye mashindano ya CAF ambao unakupa wewe nafasi ya kusonga mbele. Sijui kama tunaelewana nikisema hivyo. Unapocheza nyumbani ndiyo tiketi ya wewe kwenda kwenye mchezo wa pili endapo utautumia uwanja wako wa nyumbani vizuri. Kwa hiyo naomba nieleweke hivyo. Nguvu pekee tunaisubiri na tunaitegemea ni kutoka kwa mashabiki wetu. Tujaze uwanja kama ambavyo tulifanya kwenye kilele cha siku ya mwananchi tarehe 4. Kulikuwa na shakashaka kidogo kuhusiana na uuzwaji wa tiketi. Bahati nzuri niko na Galus, mmoja wa viongozi kutoka Selcom, atakuja kutufafanulia hapa masuala kadhaa. Lakini viingilio tayari vishaainishwa ni 5,000, 15,000 na 50,000. Kwa hiyo ni kiwango kizuri ambacho kila mmoja anaweza kukimudu na kuja uwanjani kwa ajili ya kuisupport team, kwa sababu Young Africans inapocheza mchezo huu wa kimataifa basi Tanzania inakuwa inacheza. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuwa sehemu ya mchezo. Kwa kusema hayo machache, asanteni sana, nimkaribishe Galus kwa ufafanuzi mwingine. Baadaye maswali yatafuata. Kiongozi karibu. Pita hapa bana, naomba njia kidogo apite hapa. Mjumbe wa kamati ya mashindano. Anaweza kuzungumza hapa alipo au nisogee kidogo? Anaweza kuzungumza, hamna shida.
Huyo amwage maneno.
Karibu, karibu. Sogea. Bahati mbaya jamaa na dari nyekundu, na nyinyi mlivyo na nongwa. Tutapiga picha hapa. Bana, karibu.
Asante, assalamu alaikum. Sasa labda nitoe maelezo kidogo tu jinsi ya zoezi zima la ticket huwa linaenda. Hii swala la ticket halijaanza leo, halijaanza juzi kwenye mchezo wa juzi, imeanza na miaka kiasi. Kwa hiyo kwanza ticket huwa zinauzwa kwa mawakala. Kuna mawakala maalum ambao ni mawakala wa Selcom ambao wapo nchi nzima, Tanzania nzima. Kwa hiyo pale ambako mshabiki au mpenzi wa timu yako unataka kwenda kukata ticket na kuingia uwanjani, basi utaenda kwa wakala, utamwelekeza yule wakala kwamba nataka kukata ticket ya mechi kati ya Yanga pamoja na Township Rollers, sawa, ambayo Mchezo wa Jumamosi. Utasema unataka kukata tiketi ya shilingi ngapi? Kwa hiyo kama ni tiketi ya shilingi 5,000 basi utampa shilingi 5,000, atakukatia tiketi. Naomba niliweke hili wazi kwamba pale ambapo anakukatia tiketi, wewe kama mpenzi wa mpira hakikisha ile tiketi inatoka kwenye mashine na wewe ukiangalia. Hilo ni la muhimu sana. Hakikisha tiketi inatoka kwenye mashine na wewe ukiangalia. Hii ni kwa sababu ni kuepusha kwamba kama vile mtu anaweza akakuwekea tiketi afa akakuuzia labda karatasi nyingine ambayo ni tofauti au tiketi ambayo iko tofauti. Kwa hiyo kuwa na uhakika kwamba tiketi ile inatoka kwenye mashine na wewe ukiwa unaangalia. Katika hizi tiketi tumeweka sehemu ya kuhakiki wewe mwenyewe kwa kutumia simu yako. Simu yako yoyote ambayo ulikuwa nayo. Kuna utaona kabisa chini ya ile QR code, kuna QR code ambayo ni alama maalum ya kusomea kwenye mashine pale Uwanja wa Taifa. Kuna namba ambazo zimeandikwa pale nyota 150 nyota 50 nyota 6, alafu kuna zile reference number. Wewe una haki au una jukumu la kuhakiki kama tiketi yako iko sahihi kwa kutumia simu yako popote pale ulipo. Sasa umeshakata tiketi, whether uko Tegeta, whether uko Mbezi, whether uko Ubungo, basi unaweza kuhakiki kama tiketi yako ni halali. Hiyo ukiziingiza zile namba maalum ambazo ziko kwenye kila tiketi, itakuambia kama ile tiketi ni halali au tiketi ni batili. Sawa? Kwa hiyo hilo unaweza ukalifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo nawaomba wapenzi wengi wa hizi timu, timu ya Yanga ambao wako tayari na najua wengi mtakuja pale Uwanja wa Taifa, basi muweze kufanya hivyo. And then mkakate tiketi zenu, hakikisha inatoka kwa wakala, alafu itunze tiketi yako vizuri. Ile tiketi ina QR code. Ile QR code ikiwa imemwagikiwa na maji au umeifunga funga, basi inakuwa ni shida kusoma katika mageti yale ambayo yako katika Uwanja wa Taifa. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba timu ambayo unanunua tiketi kwa ajili yake, kwa mfano kama hapa ni Yanga, basi yale mapato yanaingia sehemu sahihi. Kwa hiyo tunataka kila kitu kifanyike katika utaratibu mzuri, utaratibu usiokuwa na shida. Usiuziwe tiketi na mtu yoyote ambaye akakuuzia. Kama tiketi ni shilingi 5,000, usikubali kununua tiketi kwa shilingi 4,000 au shilingi 3,000. Hiyo itakuwa ni tiketi batili. Usikubali kununua tiketi kwa zaidi ya kile kiasi. Kama yule wakala amekwambia, unajua kabisa unanunua tiketi ya shilingi 5,000 akakwambia nipe 6,000, basi ujue kwamba yeye anajaribu kutengeneza mazingira tofauti. Sawa, na huyo mtu anastahili kushtakiwa kwa kuharibu utaratibu ambao uliopo. Kwa hiyo kama unanunua ticket, nunua kwa ticket, kwa bei elekezi ambayo imeandikwa katika hiyo ticket. Sawa eh?
Sawa, asante sana. Kabla hajazungumza mjumbe wa kamati ya mashindano, karibishe maswali kidogo kwenye maeneo yote mawili kwa namna ambavyo amezungumza mwanzo na amezungumza Gallus hapa. Ndio.
Ndio. Na kubwa zaidi inajikita Selcom katika tamasha la wiki ya Mwananchi kulikuwa na mkanganyiko hususan katika masuala ya tiketi. Baadhi ya tiketi zilikuwa zinasoma kama vile za Simba. Kuelekea katika mchezo huu mmejipangaje, na vile vile nini tatizo lililopelekea tiketi za Yanga zikasoma za Simba?
Okay. Sawa. Kwa utaratibu wa mfumo ulivyo, au mfumo huu ni wa kidijitali. Sawa eh? Kwa utaratibu wa mfumo ulivyo ni kwamba unaweza ukaweka mechi tofauti tofauti katika mfumo ili watu waweze kununua. Kumbuka mechi ilikuwa inachezwa siku ya Jumapili, sawa, na siku ya Jumanne tayari kulikuwa na mechi nyingine ambayo tayari ilikuwa kwenye mfumo, sawa. Wakati tunapata maelekezo ni kwamba kick off time. Kick off time ina maana kwamba ni ule muda wa kuanza kwa mechi. Sisi tulipewa kwamba itaanza saa 5, kwamba yale ma events zote zitaanza saa 5. Kimfumo iko hivi. Kick off hour, alafu kuna mwisho wa mchezo, mwisho utakapoishia. Kama mechi inaanza saa 5, automatically ni kwamba baada ya masaa mawili ile mechi itakuwa imemalizika. Kwa mfano mechi huwa inachezwa dakika 90, lakini tumeweka extra 30 minutes ili kwamba katika zile dakika 30 kama ikitokea labda mchezo umekuwa extended, utakuwa extended kwa dakika zingine 30. Kwa hiyo hivyo ndio ilikuwa set katika mfumo. Kwa hiyo tulivyopewa kwamba kick off hour itakuwa ni saa 5, ilivyofika saa 7 automatically ikawa imeassume kwamba tayari ni automatic kwamba mechi inayofuata ndio ina kick in. Sawa eh?
Kwa mechi inayofuata ndio inaingia sasa kuendelea na mauzo. Ile ndio kikaa kuna kipande kidogo ambacho zile tiketi ambazo zilitoka ambazo zilikuwa zina mchezo ambao unafuata. Lakini likawa limegundulika hilo haraka haraka na likarekebishwa, na yale mapato yote ambayo yalikuwa yameingia katika hiyo system ikabidi yaruhusiwe kuingia kwenye mfumo wa nani katika timu ya Yanga. Kwa hiyo zote kulikuwa hakuna upotevu wa mapato yoyote, ilikuwa tu ni zile sekunde chache au dakika chache ambazo zilitokea kwa ajili ya ile kick off. Kwa hiyo sisi tuliongeza sasa ile kick off hour.
Swali lingine?
Sawa, mmenielewa?
Swali lingine hakuna? Hakuna?
Hapo huko nyuma.
Ndio.
Mimi nashukuru sana. Young Africans imekuwa na utaratibu mzuri sana kwa waandishi wa habari pale ambapo mnakuwa na mechi zenu. Hata siku ya Mwananchi pia mlitoa accreditation kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo swali langu linakuja tu kuhusiana na swala la accreditation kwa waandishi.
Alizungumza baadaye. Swali lingine? Hakuna?
Huyu hapa huyu. Mr. Steve, naomba utakapokuwa unajibu swali la huyu hapa uongelee na kwamba mnajipanga vipi kwa waandishi ambao watataka kwenda kucover story kwenye mechi yenu ya pili.
Ndio. Zungumza vizuri. Sauti yako iko chini sana.
Na yani ukiwa unajibu swali la huyu hapa, naomba uongezee kuhusiana na watu ambao watataka, nyie mtatoa ushirikiano gani kwa waandishi wa habari ambao watataka kusafiri na timu kwenda Botswana?
Swali lingine? Hakuna. Basi tumkaribishe mjumbe wa kamati ya mashindano azungumze machache kabla hatujaenda kwenye hitimisho. Karibu Kimji.
Kwa jina naitwa Saad Kimji, ni mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, lakini wakati huo ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano kwa klabu yetu ya Yanga. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa na ushirikiano mnaotupa sisi klabu yetu ya Yanga. Kwa tukio tulilofanya hivi karibuni, waandishi wa habari mnastahili pongezi. Mlishirikiana nasi bega kwa bega kuhakikisha tunafanikiwa, na hakika kwa mara ya kwanza tangu tuanzishe jambo lile la wiki ya mwananchi tumefanikia kwa 100%. Kwa hiyo tunawapongeza sana waandishi wa habari. Lakini leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia machache. Kama makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano, nichukue fursa hii kuwahakikishia kwamba kama klabu, wawakilishi wa nchi, tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri katika swala zima la usajili, lakini tumejiandaa vizuri katika swala zima la mchezo wetu wa tarehe 10 kesho. Kama mlivyoona nyinyi wenyewe, siku ya Mwananchi timu imecheza vizuri, lakini hata katika mechi zetu za majaribio tumecheza vizuri. Tunaamini kesho tutawawakilisha Watanzania vizuri. Kamati ya mashindano inaendelea na mikakati ya kuhakikisha kesho tunafanikiwa kupata ushindi, na leo hii tutakuwa na kikao saa 10 Protea. Hiki ni kikao chetu sisi kama kamati. Kama kutakuwa na yapo mambo ambayo kutahitajika kuambiwa waandishi wa habari, basi tutawaambia. Lakini muamini tu kwamba Yanga tumejipanga vizuri kwa ajili ya kushinda mchezo wa kesho. Yapo mambo ambayo yalitukwaza katika mchezo uliopita, na hususan utaratibu wa kuingia katika uwanja. Mojawapo mlizungumzia waandishi wa habari la kitendo cha tiketi za Simba na Dynamo kuingiliana na mchezo wetu. Hilo jambo limetolewa ufafanuzi wa kutosha. Lakini jambo jingine lililokuwa linatusikitisha ni kitendo cha watu kuweza kuruka katika kuta za uwanja wa Taifa, kwa maana uwanja wa Benjamin Mkapa, na kuingia uwanjani bure. Lakini la pili, kitendo cha baadhi ya watu tulioamini kukaa milangoni kuto kuchana tiketi na matokeo yake kuzikusanya kwa pamoja na kuwagaia madalali wao kuziuza tena kwa mara nyingine. Jambo hili lilitusikitisha sana, na mimi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano nilikuwa mmoja wa watu ambaye nakagua maeneo yote ya milangoni. Jambo hilo nilishuhudia, na bahati nzuri tuliwakamata watu wengi na tuliwakabidhi kwenye vyombo vya sheria. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa Watanzania, kama alivyoeleza mwenzetu hapa wa Selcom kwamba utaratibu wao uko vizuri.
Na viingilio sisi kama klabu tumeshavipanga. Kwa hiyo mtu yoyote yule atakayehitaji kuangalia mpira basi akakate tiketi yake ya shilingi 5,000 Selcom, ya shilingi 15,000 ama shilingi 50,000. Nje hapo atakuwa amefanya kosa la jinai, na sisi kama Yanga kwa jinsi tulivyojipanga kesho, naamini kabisa yoyote yule atakayeenda kinyume na utaratibu uliowekwa atachukuliwa hatua, tena hatua kali sana. Vilabu hivi vinategemea sana gate collection. Kwa hiyo Watanzania wakati mwingine mtusaidie kuhakikisha basi kazi tunazozifanya kuziandaa hizi timu, na nyie basi Watanzania mnaokuja kuangalia mpira mnafuata utaratibu. Baada ya mechi timu itaenda kambini Kilimanjaro, huko tutacheza mechi za kirafiki. Mechi moja itakuwa ni mechi ya timu za hapa hapa Tanzania, lakini mechi ya pili itakuwa ni mechi ya kimataifa. Lengo na mazumuni kuhakikisha mpaka tunatoka hapa kuelekea Botswana timu imekamilika. Kwa hiyo kwa ushindi tutakaopata kesho na ushindi tutakaopata mechi itakayofuata Gaborone kule Botswana, tunaamini sasa timu yoyote itakayokuja mbele yetu itakuwa sasa inajua kabisa inaenda kukutana na watu wa aina gani. Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kuwashukuru sana waandishi wa habari. Tuko pamoja na tunawakaribisha sana kesho kwa ajili ya kuendelea kutoa habari mbalimbali za klabu yetu ya Yanga. Asanteni sana.
Swali lolote? Hakuna. Nadhani yaliyozungumzwa yamejitosheleza. Mwenyekiti, asante. Bwana alizungumza kuhusiana na accreditation. Ndio, zitakuwa tayari kesho asubuhi saa 4. Kwa hiyo waandishi wote naomba mpitie hapa kwa ajili ya kupata hizo accreditation. Zitatolewa hapa hapa club. Kwa hiyo kwenye maeneo mengine nadhani hakutakuwa na tatizo. Jinsi gani watu watakwenda Gaborone Botswana, nadhani baada ya mchezo huu utaratibu utatangazwa kupitia kamati ya mashindano, itatoa taarifa maalum ni jinsi gani waandishi waweza wakaungana na club kwa ajili ya mchezo wa pili kule Botswana. Asanteni sana.